Nzoia umejitokeza na kupinga vikali pendekezo la mswada wa fedha mwaka 2024, huku akisema hatua hiyo huenda ikawa mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara, huku hali ngumu ya uchumi ikiwa sababu kuu ya ongezeko la gharama ya maisha nchini. Isaac Famba ana taarifa hii zaidi.
Mapendekezo katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 yanazidi kuzua hisia mseto nchini, huku wafanyabiashara kaunti ya Trans Nzoia wakiwa hivi punde kuelezea ghadhabu zao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Titus Kilongo, wafanyabiashara hao wameghadhabishwa na jinsi serikali imekuwa ikiongeza ushuru kiholela, huku ikikosa kuzingatia ushauri na maoni ya wananchi, hali ambayo imechangia mahangaiko makubwa nchini.
They are taxing people left, right and center. And worst of all, wana tax horizontally, wanaenda vertically. Hiyo ni kuacha mwananchi bila pesa yoyote kwa mifuko. Hii mambo ya multiple taxation tafadhali irudi chini ili watu wapate kupumua. Otherwise, ikiendelea hivi, we are fast degenerating into a spiral inflation and eventually the economy is going to slump into a limbo and we'll have a total collapse. Tunaenda kuwa na total blackout. The way things are now, Kenya maneno inaenda kuharibika.
Hali hii imetaja kulemaza pakubwa mpango wa uwekezaji kwa wafanyabiashara ambao wengi wao bado wamesalia katika lindi la umasikini na hivyo kupelekea kudorora kwa maendeleo eneo hili.
Mimi ni mfanyabiashara na nawaambia msikie, hata serikali isikie. Nimekaa hapa for good 9 years nikifanya nao watu, na saa hizi wanakaa na hakuna no investation, hakuna kitu yenye una invest.
Serikali yetu haina principle of saving. Ukitaka kuendelesha na kuwa na maendeleo, you go to embrace the principle of saving, ambapo unakusanya pesa na hizo pesa unaweka mahali pamoja, ili zinapokusanyika, hata unaweza simamisha mambo ya maendeleo kwanza kwa muda fulani, then you accumulate enough capitation ya kuwezesha kuendelesha mambo yako ya maendeleo.
Ikumbukwe pendekezo hilo huenda likaathiri sekta mbalimbali ikiwemo umiliki wa magari na vyakula, ambapo serikali inatarajia kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 300 kutoka kwa wananchi.
Na ukiangalia hii tax tunalipa sisi kama wananchi, tunalipa tax na hatuoni maana hii tax ambayo sisi wananchi tunatoa.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Nam, asante sana Isaac Famba, moja kwa moja akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwa sasa mtazamaji.